Asifiwe sana. Sijui kama una amani moyoni kama nilionayo. Bwana Yesu apewe sifa. God is good all the times. Baba, katika jina la Yesu nasema asante kwa ajili ya siku hii njema. Ninalibariki na kulitukuza jina lako Mungu, ninalileta mbele zako mimi na hawa watu katika jina la Yesu, katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Makofi kwa Yesu. Hallelujah. Hallelujah. God is good all the times. Unayo amani moyoni? Hebu tupungiane mkono. Kama hauna amani utachota leo plenty plenty. Bwana Yesu asifiwe. Somo ni viti vya enzi, na napenda kutoa maana ya viti katika ulimwengu wa roho vinamaanisha mamlaka. Bwana Yesu asifiwe. Ukisikia viti katika ulimwengu wa roho vinamaanisha mamlaka. Kwa hiyo aliyekalia most high chair ana mamlaka ya mwisho. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini Mungu anataka kukufundisha somo kama hili? Anataka ukawe na mamlaka juu ya vitu vingi, juu ya vitu ambavyo vipo katika ulimwengu wa roho. Bwana Yesu asifiwe. Ukiwa na dominion ya ulimwengu wa roho, vitu vya kimwili huwa havikupigi chenga. Amina. Ukiwa una dominate ulimwengu wa kiroho, ulimwengu wa kimwili unakuwa haukupigi chenga. Bwana Yesu asifiwe. Somo la leo ni ardhi. Mamlaka tunayoisoma leo ni mamlaka ya ardhi, mamlaka juu ya ardhi. Bwana Yesu apewe sifa. Mamlaka juu ya ardhi. Na kwa nini Mungu anataka ukaijue hii mamlaka? Kwa sababu ardhi inatakiwa kushirikiana na mwanadamu ili huyo mwanadamu apige hatua. Amina. Ili wewe upige hatua lazima kuwe kuna ushirikiano katikati yako na ardhi ya eneo ulilopo. Na ndio maana ni muhimu kuombea mitaa tunayokaa. Mitaa inatakiwa iwe inaombewa, na anayeombewa, Biblia inasema we ni nuru ya ulimwengu. Jichunguze, ni sehemu ngapi umeziangaza. Bwana Yesu asifiwe. Labda umeanzisha sasa hizi biashara ama kuna hatua tu umeianza bado wewe mwenyewe una complain. Bwana Yesu asifiwe. Nuru ita complain lakini itaendelea kuangaza. Si ndivyo? Nuru itaendelea kuumia, kuna vitu vitakuumiza lakini bado utaangaza. Wewe ni chumvi, ni mtia ladha. Kuna sehemu ukizisusa ukiondoka ladha imeondoka. Si unajua hilo? Kuna sehemu wewe usipokuwepo hiyo sehemu haitakuwa na ladha daima, na ndio maana Mungu anataka ukae pale na amekuamini, anajua kabisa ukikaa hapa utatia ladha. God is good all the times. Na wewe ndani yako kila ukitaka kutoka katika lile eneo unajua kabisa kuna kitu kibaya kitaendelea nikiondoka hapa. God is good. I am teaching prophetic, naamini kuna mtu naongelesha. God is good. Mwanzo sura ya 4. Watakatifu, ukiandika andiko kwa bidii hivi kama wanalipitia nyumbani, Mungu akusaidie ukipata muda wa meditation. Bwana Yesu asifiwe. Muda wa meditation. Meditation ikoje? Labda nikufundishe meditation wakati tunaiendea hiyo Mwanzo. Msomaji wangu, nenda Zaburi, usikate hilo andiko, nenda Zaburi ya kwanza mstari wa 2 na wa 3. Nataka nikuelekeze meditation ilivyo kusudi uwe na muda wa namna hiyo. Wangapi wanakuaga na muda wa utulivu? Kwa uaminifu tu nipungie mkono. Kama unakuaga na muda wa utulivu hata dakika moja. Bwana Yesu asifiwe. Maskini. Kwa hiyo kuna watu wana muda wa utulivu, muda wote ni heka heka. Utulivu ni usingizini, lakini huko pia na kwenyewe kunakuwa na mbu na ndoto mbaya. Tutaomba leo, Mungu atasaidia. Bwana Yesu asifiwe. Nenda Zaburi sura ya kwanza mstari wa 2, nitakuelekeza kitu juu ya meditation, wanaita tafakari ya kina. Alafu kuanzia hapo ukipata ule muda wa utulivu utakuwa unafanya hichi kitu. Msomee msomaji wangu.
Kitabu cha Zaburi sura ya kwanza mstari wa 2 na wa 3. Nitasoma.
Amina.
Bali sheria ya Bwana ndiyo impendezayo, na sheria yake huitafakari mchana na usiku. Mstari wa 3. Naye atakuwa kama mti uliopandwa kando kando ya vijito vya maji, uzao matunda yake kwa majira yake, wala jani lake halinyauki, na kila alitendalo litafanikiwa.
Bwana Yesu asifiwe. Meditation iko hivi: bali sheria ya Bwana ndiyo impendezayo, na sheria yake huitafakari.
Meditation. Huitafakari mchana na usiku, naye atakuwa kama mti uliopandwa kando kando ya vijito vya maji, uzaao matunda yake kwa majira yake, wala jani lake halinyauki, na kila alitendalo litafanikiwa. Ukishamaliza kusoma andiko kama hilo ambalo linaongelea meditation, tafakari, unakuwa na utulivu, haukaribishi kitu kingine kwenye ufahamu hapa katikati ya andiko na ukimya wako. Hapo pameeleweka? Bwana Yesu asifiwe. Ukishalisoma andiko kama hili, alafu ukamaliza hili andiko ukasema, Mungu wangu, sijui lile deni nitalipaje. Tafakari inayofuata, meditation inayofuata ni deni tena, umetoka kwenye andiko. Amina. Meditation of the word of God is a visit with him. Unapomeditate neno la Mungu, umemtembelea Mungu na Mungu amekutembelea wewe. Kwa hiyo ukishamaliza kulisoma andiko kama hili kwamba bali sheria yake anaitafakari mchana na usiku, maana yake katika ule muda, kama unaweza kumanage dakika moja, dakika ile moja flow ya mawazo yako inakuwa ni kile ulichokisoma, kwamba kumbe tafakari ya neno la Mungu inasababisha flourishment. Bwana Yesu asifiwe. Inasababisha kustawi, kuchanua kwa ndani. Kwa hiyo ni nini kinachochanua ndani ya neno? Ninajiaminisha kwa kuwa ninaliamini neno. Hii neno ni roho na hii roho inastawisha. Kwa hiyo kile unachokitafakari, Bwana Yesu asifiwe. Umeshawahi kuona watu wamekaa wameconcentrate, wanasema kuna muuza duka mmoja alikuwa rafiki yangu, alikuwa anapenda kunitishia, analala kabisa, najua huyu amelala. Nikimwamsha naambia vipi, ananiambia nilikuwa namtafakari Mungu, nilikuwa namwaza Mungu, nilikuwa siko hapa, ukiniona hivyo wewe unaniacha, lakini nilikuwa nasikia anakoroma. Bwana Yesu asifiwe. Tafakari ya Mungu haiko hivyo. Tafakari ya Mungu ni pale ambapo ukishalitoa andiko, mfano Yohana 17:17 inasema watakase kwa ile kweli, neno lako ndio kweli. Unaweza kulirudia mpaka mara 100. Amina. Unalirudia tu hilo, sio swala la kumaliza Biblia, ni swala la kuchota kitu katika Biblia unayosoma. That is meditation. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo haya maandiko nayokupa mengine ni mafunuo, niweza nikataja 10 kwenye ibada, lakini lako ni moja, na tafakari yako hiyo ikakuvusha na ukawa kama mti uliopandwa pembeni ya nini? Ya vijito vya maji. Vijito vya maji maana yake nini? Maana yake misimu ikiwa inabadilika, mti unapukuchika majani, wa kwako haupukuchiki. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake you still have faith regardless of the situation. You still have hope regardless of what you are going through. Kile unachokipitia hakidetermine namna ambavyo unaishi muda huo. Unaweza ukawa hauna, lakini fadhila za Mungu zikawa kubwa ndani yako kwa sababu ya meditation. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nikakufundisha ukawe na muda wa meditation. Mtakatifu, unaweza ukaswitch off kila ambacho kina sauti kilicho karibu na wewe, alafu ukaanza kutafakari tu kwamba uwatakase kwa ile kweli, neno lako ndio kweli. Uwatakase kwa ile kweli, neno lako ndio kweli. Hivyo ndivyo maandiko yanavyonasa ndani ya mtu. Kuna watu wanawaza, anawezaje kunakili maandiko kichwani? Unayatafakari. Bwana Yesu asifiwe. Kwa wale ambao wana ahadi za Mungu ambazo wanajua lazima zitimie mwezi huu, kuna andiko linasema natembea katika njia za haki ili niwarithishe mali wale wanichao. Umesema nikitembea kwenye njia za haki utanirithisha mali. Kwa hiyo katika kutembea kwangu katika njia za haki nirithishe mali. Unazitakasa, unazikaribisha, unazitakasa, unazikaribisha. That is not prayer, it's meditation. Bwana Yesu asifiwe. Ukawe na meditation njema usiku wa leo kwa jina la Yesu. Umekuwa sana na meditation ya madeni, umekuwa sana na meditation unayopitia. Meditation ya kudaiwa haihitaji kufundishwa, si unajua eh? Unakaa unaweza ukapiga mguu hivi mpaka ukakunja nne, mpaka ukaingiza huku, ukajua mguu labda umepata shida, mpaka mguu ukapiga shoti. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kumbe umeua ganzi kwa sababu ya meditation yako ambayo haina faida. Lakini meditation ya Mungu ina kawaida ya kukuonyesha nini hakipo sahihi. Bwana Yesu asifiwe. Katikati ya kuwaza, ukiwa katikati ya kuwaza, Mungu anakujulisha kwamba something needs to be corrected. You are here to correct an error. Bwana Yesu asifiwe. Sijui kama unajua hilo, upo hapo kusahihisha kosa fulani. Na nataka nikwambie siri ya maisha haya tunayoishi, kosa ambalo upo kwa ajili ya kulisahisha, adui analileta kwako kwa nguvu sana. Unajua hiyo eh? Kama kwenye familia wote ni walevi, wote watu wanakunywa pombe, wote ni watu ambao hawakai kwenye mahusiano. Ukiletwa na Mungu kusahisha ile era, pombe itakutafuta kwa nguvu sana. Ukiletwa na Mungu kusahisha era iliyo kwenye mahusiano, aina ile ya mahusiano ambayo unatakiwa kuisahisha inakufuata kwa nguvu sana.
Bwana Yesu asifiwe. Dhambi ilikuwa inamtafuta Yesu kwa nguvu sana. Imagine katika kipindi ambacho mtu yuko mtakatifu, yuko mlimani anaomba, yuko kule amefunga nyikani, ndipo shetani amekuja na anakaa naye hapo hapo. Zile siku 40 Yesu anahitaji meditation kwa ajili ya huduma yake anayoenda kuianza. Mji unaitwa Kapernaumu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kasehemu kadogo kanaitwa Kapernaumu, na meditation imeshamwambia kwa sababu Yesu alikuwa nabii. Bwana Yesu asifiwe. Jesus was more than a prophet but he was a prophet. Amina. Kwa hiyo alikuwa anajua kabisa nikitoka hapa mlimani naenda Kapernaumu, na hupewi utulivu, haupewi kuwaza Kapernaumu yako unaenda kuanzaje, unaanza na capital gani? There is no ministry without capital. Jesus also needed capital. Bwana Yesu asifiwe. Alihitaji mtaji kwa ajili ya kuanza huduma yake na hapati utulivu. Kama unatafuta utulivu kwa ajili ya meditation, nikwambie hautaupata. You must create utulivu. Lazima utengeneze utulivu, hiyo meditation ipatikane. Siku 40 za Yesu hazikuhitaji kuwepo na mtu wa namna ile. Labda nikwambie kuna kitu kinaitwa trends kwenye ulimwengu wa roho. Trends ni kutoka ndani ya mwili. Nafsi inatoka, mwili unabaki hapo hapo. Nafsi inatoka, mwili unaenda sehemu. Unaposikia Yesu alichukuliwa na shetani akawekwa juu ya kinara cha mlima, usije ukajikwaa. Bwana Yesu asifiwe. Ukasema Yesu alibebwaje? Yaani shetani alimbeba? Hapana, shetani ni roho, alikuja kiroho, na Yesu alikuwa kimwili, na Yesu ni roho. Kwa hiyo Yesu alitoka kwenye trends. Mwili wa Yesu ulikuwa nyikani, Bwana Yesu asifiwe. Lakini nafsi ya Yesu iliondoka na shetani, wakaenda mpaka juu ya mnara wa hekalu, akamwambia kama we ni mwana wa Mungu, umesoma Zaburi ya 91, si ndio? Inasema hautajikwaa mguu, atakutumia malaika wa kulinde, jirushe. Yesu akajua sheria moja inaitwa law of serving. Bwana Yesu asifiwe. Unayemsikiliza ndiye ambaye anakufanya mtumwa wa kile unachokisikiliza. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nikimtii huyu nitakuwa nimemtumikia, nimemsujudia. Bwana Yesu asifiwe. Nitakuwa nimeshamsujudia. Yesu akakataa. Adui alimjaribu kupitia Zaburi ya 91. Wengi tunajaribiwa na adui, lakini tunashindwa kuelewa kwa sababu anakuja kwa njia ya nuru. Ukiwa na meditation ya maandiko, Yesu alikuwa na meditation ya kilichoandikwa Zaburi ya 91. Kuna watu walikuwa wajui, wengine wamejulia leo kwamba shetani alimjaribu Yesu na Zaburi ya 91, si ndio? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mungu akakusaidia. Zaburi ya 91 mstari wa kwanza inasemaje? Zaburi ya 91 mstari wa kwanza.
Kitabu cha Zaburi 91 mstari wa kwanza imeandikwa, aketie mahali pasiri pake aliye juu atakaa katika uvuli wake Mwenyezi.
Bwana Yesu asifiwe. Aketie mahali pasiri pake aliye juu. Aketie mahali pasiri, anayekaa katika maombi, anayekaa katika maombi atafichwa na uvuli wake Mwenyezi. Ndio maana ya ile andiko, aketie mahali pasiri, he who dwells in the secret place of the Most High shall abide under the shades of the Most High. Maana yake kuna ulinzi hauwezi ukaupata nje ya meditation. Amina. Kuna ulinzi wa Mungu hauwezi ukakufuata kama hauna muda wa tafakari na Mungu. Wengi sana kabla ya kulala kuna tafakari inakuja pale, ile tafakari ndio inazaa ndoto. Bwana Yesu asifiwe. Sio kama kuomba hujaomba, si unajua unaomba, unavunja, unapangua, unaweka sawa, unalala. Lakini ukishalala kuna vitu vinakuja kichwani. Sasa vile vinavyokuja ndio vinazaa ndoto na vinazaa aina ya usiku. Bwana Yesu asifiwe. Vile vinavyokuja kichwani, kwa ukiwa na meditation ufahamu watakatifu, chochote unachokifanyia mazoezi kinaenda kukusababishia mastery. Bwana Yesu asifiwe. Wanasema every master was once a disaster. Every master, master yoyote kuna kipindi naye alikuwa haeleweki. Kwa hiyo unapoanza meditation hauwezi ukaiweza leo, ila shida ya sisi wengi tukishindwa kitu siku ya kwanza nasema bwana mimi sikiwezi, lakini mastery ya meditation inaanza kidogo kidogo. Ndio maana kuna message inatumaga group inasema, oh Holy Spirit, take more of me and give me more of you. Unavyoendelea kumeditate na ile message inatengeneza mastery ndani ya moyo wako. Usiku ukitaka kulala unaweza usiombe. Bwana Yesu asifiwe. Sio kila usiku nikilala binafsi naombaga. Kuna usiku nalala na meditation kwamba take more of me and give me more of you. Take more of me and give me more of you. Na ninaota ndoto kama series. Bwana Yesu asifiwe. Naweza nikaota ndoto nikaamka mara nne inaendelea.
Napata ujumbe fulani inaendelea. Bwana Yesu asifiwe. Ujumbe unaendelea kwa sababu ya ufahamu jinsi ambavyo niliusubmit wakati nalala. Bwana Yesu asifiwe. Hii injili inaeleweka? Nasema nilipousubmit ufahamu, law of serving, sheria ya utumishi, unachokitumikia, unavyosubmit ufahamu pale ndipo ambapo unaukuta asubuhi. Amina. Ukisubmit ufahamu kwenye mahangaiko, umeshawahi kuota vitu unavyoviwazaga? Kuna namna unajiwaza kwenye ufahamu ulivyo, jinsi ulivyo. Bwana Yesu asifiwe. Na ndoto inakuja unasema, haya ni mawazo yangu kabisa. Mawazo jinsi yalivyo, inakuja ndoto inayafanana mawazo, kwa sababu ya pale ulipo submit ufahamu wako. Unaamka asubuhi unaukuta pale. Maana yake ni nguvu ya meditation. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna mtu ambaye amejidesign mdhaifu kwenye ufahamu wake. Unajua kwenye ufahamu umejidesign supreme, kuna maisha unayaishi huku, ushindwi. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama huku nje hujui kareti, huku ndani unazijua. Bwana Yesu asifiwe. Sasa vile ambavyo ulivyo, ambavyo unaishi katika ufahamu, ndoto zako haziwezi kwenda kinyume na hicho. Kwa hiyo tutakuombea deliverance, tutakufungua, tutafanya kila kitu, lakini kuna sheria ya utumishi, sheria ya kukitumikia kitu, sheria ya kusubmit. Ile pale unapo serve submission yako ndio panatengeneza slavery. Bwana Yesu asifiwe. Paulo anasema mimi ni huru lakini ni mtumwa kwa Kristo. Paulo alikuwa mtumwa kwa Kristo kwa sababu gani? Uso kwa uso Paulo hajawahi kukutana na Yesu, lakini amekutana naye sana kwenye maono. Kuna siku Paulo alikuwa anatakiwa kukaa wa Korinto, lakini ufahamu unamwambia ondoka, ondoka, kingine kinamwambia kaa. Guess what? Nini kilitokea? Yesu akatokea. Yesu akatokea akamwambia uwe na moyo mkuu, endelea kukaa Korinto, maana nina watu wengi hapa. Mpaka pale Paulo alikuwa ameshapingwa sana, hana amani tena ya kukaa Korinto, akataka kuondoka. Mungu akamtokea, I mean Yesu akamtokea, of which Yesu ni Mungu, akamwambia usiondoke hapa. Akakaa Korinto miaka miwili. Unaposikia mji wa Wakorinto, Paulo amekaa miaka miwili anahubiri. Ni mtume ambaye akai sehemu moja muda mrefu, lakini amekaa Korinto 2 years, ana win souls, ana win souls mpaka kanisa la Wakorinto likawa imara sana. Bwana Yesu asifiwe. God is good. Mwanzo sura ya 4 mstari ule wa 8 mpaka wa 12, msomaji wangu nisomee.
Kitabu cha Mwanzo sura ya 4 mstari wa 8 mpaka wa 12. Nitasoma.
Amina.
Kaini akamwambia Habili nduguye, twende uwandani. Ikawa walipokuwapo uwandani, Kaini akamwinukia Habili nduguye akamuua. Bwana akamwambia Kaini, yuko wapi Habili ndugu yako? Akasema, sijui, mimi ni mlinzi wa ndugu yangu. Akasema, umefanya nini? Sauti ya damu ya ndugu yako inanililia kutoka katika ardhi. Basi sasa umelaaniwa wewe katika ardhi iliyofungua kinywa chake, ipokee damu ya ndugu yako kwa mkono wako.
Bwana Yesu asifiwe. Mstari wa 11 unasema basi sasa umelaaniwa wewe katika ardhi. Papigie hapo mstari alafu tuendelee. Umelaaniwa wewe katika ardhi. Maana yake kulikuwa kuna baraka kwenye maisha ya Kaini inayoshikamana na ardhi, na ndio maana alilima na akavuna. Endelea.
Mstari wa 12. Utakapoilima ardhi haitakupa mazao yake. Utakapokuwa mtoro utakuwa mtoro na mtu asiye na kikao duniani.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwanza ardhi na Kaini zikafarakanishwa, lakini pia akaambiwa atakuwa mtoro. Mtoro maana yake nini? Maeneo yote utakapokuwa unakaa utakuwa unahama kwa haraka. Bwana Yesu asifiwe. Maeneo yote utakayokaa utakuwa umeshawahi kuwa na jirani ambaye analipa kodi ya miezi mitatu, alafu akikaa wiki mbili anasema mimi hapa sikai bwana, mimi hapa siwezi kukaa, hakuna maji, hakuna umeme. Lakini shida ambazo anazo yeye na wewe unazo, ila yeye akipata shida kidogo inampelekea kuhama. Na mtu wa namna hiyo ukimchunguza baada ya miaka kadhaa unakuta they are not growing, they are still moving. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa nini nafundisha hichi? Ni somo linalohusiana na ardhi, na lazima ardhi iwe upande wa mtu ili yule mtu aweze kufanikiwa, hata kama sio mkulima.
Bwana Yesu asifiwe. Sehemu ulipoweka biashara, ardhi ya mazingira yale, nitakufungulia baadaye kibiblia mbele huku, utaona kuna mji ulikuwa unaitwa Efeso. Sasa Efeso ndipo lilipopandwa kanisa la kwanza. Katika makanisa 7 ambayo niliwahi kufundisha, kanisa la kwanza linaitwa Efeso, si ndio? Kanisa la mitume, kanisa ambalo limejaa ishara na ajabu, kanisa ambalo Mungu alijihudhurisha sana, lilikuwa linaitwa The Church of Efeso. Lakini hapo hapo Efeso, kabla ya Mungu kuja kuweka misingi yake kupitia Paulo, alikuwepo mungu wa kike anaitwa Artemi. Artemi alikuwa anasaidia masonara. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hilo eneo watu wanauza hereni, wanauza mikufu, wanauza vitu vingi sana, lakini kwa nguvu za Artemi, Paulo alipokuja wakafanya naye vita. Kwa nini nakufundisha hichi? Mpaka leo hii miungu ipo sehemu ambapo watu wanafanya biashara, lakini wakiingia kwenye lile eneo wanaingia na jicho la kimwili. Bwana Yesu asifiwe. Nilikwambia naona msimu mpya na Mungu ananiambia umeshaanza. Kuna watu wengi wa Yadah wanaenda kuanzisha biashara. Kuna watu wengi wa Yadah wanaenda kuanzisha vitu vyao vikubwa. Utakuja kuona baada ya wiki mbili kutoka leo shuhuda, watu wanasema nimeanzisha, ilikuwa ngumu, haikuwa rahisi, hii ni sadaka yangu ya limbuko na vitu kama hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anamwambiaje Kaini? Anamwambia damu ya ndugu yako inanililia katika ardhi. Sasa kwa kuwa damu ya ndugu yako imemiminika katika ardhi, umefarakana na ardhi. Bwana Yesu asifiwe. Nilifundisha Ijumaa nikakwambia Kaini alipotoka hapo alienda kuoa, na utaona kwenye maandiko. Kwa kuwa alikuwa mkulima, kila kitu alichokuwa anafanya kilifunga. Kwa hiyo kwa kuwa kilifunga, the only source ya kupata ilikuwa ni mkewe. Watakatifu ambao mnaenda kwenye ndoa ama ambao mko kwenye ndoa, kama umeolewa na mtu ambaye ana laana ya Kaini, ama unaenda kuolewa na mtu ambaye hayuko chini ya laana hiyo ya Kaini, maana yake kama wewe ni mwanamke, wewe ndio utakayemlisha. Bwana Yesu asifiwe. Wewe ndio utakayemgharamia. Kwa sababu gani? Kwa sababu kuna kifungo amefungwa pale ambapo anatakiwa kupata. Na kama Mungu amekukusudia mema, anakuletea kiashiria cha huzuni na uzito ndani ili ukacorrect ile error. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Watakatifu, iko hivi, mtu akiwa ana hicho kifungo kinaitwa laana ya Kaini, akaingia na wewe kwenye mahusiano alafu akaona hapati, kinachomfanya asipate sio wewe, ni ile laana, kwa sababu Kaini alipoungana na mke wake, Kaini ndio akawa anadidimia, mke anainuka, kwa sababu Kaini amefarakana na Mungu. Lakini nikwambie, nature ya mwanadamu haikubaliki makosa. Unajuaga hiyo? Nature ya mwanadamu ni ngumu kukubali makosa. Kwa hiyo kauli gani inakuja? Toka nimeoa huyu mwanamke mambo yangu hayaendi. Bwana Yesu asifiwe. Toka nimeoa huyu mwanamke mambo yangu hayaendi. Yaani ilikuwa mambo yangu yanaenda. Na wewe kama mwanamke ukipitia pia kuna vitu unasema ise Mungu anisaidie sana, kuna koo zingine sijui zina shida gani. Yaani toka nimeoa mimi nilikuwa naweza kununua viwanja kwa mkupuo hata vitatu, lakini toka nimeingia humu ndani mambo hayaendi. Yaani biashara haziendi, vitu haviendi. Swala linalowatorment ni kitu cha kiroho, na kitu hicho cha kiroho kinaondolewa na damu ya Yesu iliyopo katika roho. Bwana Yesu asifiwe. The blood of Jesus. Yesu damu yake ya kwanza ilipodondoka ilidondoka bustanini. Bwana Yesu asifiwe. Kaini alipomkosea Mungu alikuwa karibu sana na Edeni. Sijui kama unaweza ukaamini. Kaini alipomkosea Mungu alikuwa karibu sana na Edeni. Ndio maana alikuwa hana direction nyingine ya kuelekea. Biblia inasema alielekea nchi, nitaisoma nadhani inaitwa Nodi. Hapo Nodi panasema ni mashariki mwa Edeni. Maana yake walipokuwa wanaendelea kulima kutoa sadaka, walikuwa wanazidi kuikaribia Edeni. Bwana Yesu asifiwe. Walikuwa wanazidi kukaribia Edeni. Maana yake walikuwa wanasaisha kosa la wazazi wao, maana walipozaliwa wakaona wazazi hawako ndani ya Edeni. Bwana Yesu asifiwe. Wanaona na kuna sehemu ni nzuri, lakini we are restricted, hatutakiwi kuingia. Wao wakawa na correct error. Sasa alipolaaniwa, Biblia inasema at least Kaini ameiona Edeni. Bwana Yesu asifiwe. Maana Biblia inasema baada ya laana alienda kuishi mashariki mwa Edeni na mkewe. God is good all the times. Wakati unajaribu kusahisha kosa fulani ni wakati ambapo unatakiwa kuwa karibu na Mungu kuliko kipindi chochote. Sio kama umeelewa. Ukishaanza maombi ya ukombozi wa familia, vita vinavyoinuka wewe unavijua. Sio unajuaga eh? Unasema kwamba sasa hivi hii wiki sasa siku hizi 7 ninafunga sasa, nataka nimpatanishe baba na mama. Bwana Yesu asifiwe. Ndio kuna kipindi umeshawahi kuwaona watu wanaongea na simu, simu kanagusa sehemu ya loud afu unawasikia kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Unawasikia wanaongea, anawaambia nimekwambia wewe ngedere, sitaki, na nakuja kutoa hivyo vitu hapo. Unasema Mungu, pamoja na maombi mama kaitwa hivi mbele yangu. Mama anaitoa ile loud anasema Lakini haya maisha haya, mwanangu, sio kakosea kama mimi. Kwa hiyo na wewe kichwani unajua baba alikuwaga kosa. Bwana Yesu asifiwe. Inaanza kukuchanganya. Bwana Yesu apewe sifa. Sijui kama umewahi kukutana na hizo situation, unapokiombea kitu alafu kinazidi kuvurugika. Unapoombea swala alafu unazidi kuliona linaenda kombo. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anataka akufundishe kwamba mambo ya kiroho hayawi judged na jicho la kimwili. Masaisho yanaweza yakawa karibu sana. Watakatifu, Kaini alikuwa anaongea na Mungu kama mimi ninavyoongea hivi na wewe. Na ndio maana kabla ya mauaji Mungu alimwambia, mbona umekunja uso? Nani anakunjaga uso hapa? Akaulizwa na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu alimwambia, mbona uso wako umekunjamana? Akajua kabisa ndani kwamba few dots kutoka saizi kijana anaenda kuua. Na maana yake nini? Maana yake he was very close to correcting the error. Sijui kama utaelewa hii kauli. Hatima ya Kaini ilipotea kwenye sadaka. Bwana Yesu asifiwe. Hatima ya Kaini ilipotelea ndani ya sadaka. Alikosea tu jinsi ya kutoa sadaka. Alipokosea jinsi ya kutoa sadaka, sadaka ya mdogo wake ikazaa kibali. Amina. Sadaka ya mdogo wake ilipozaa kibali, yeye akapata chuki, akapata hasira. Kuna hatima za watu zinapotelea ndani ya sadaka, na kuna hatima za watu zinapona ndani ya sadaka. Wakati niko ndani ikawa inanijia nyimbo kwamba I put you in front, in front of my destiny. Maana yake destiny yangu iko hapa, lakini nakutanguliza wewe kabla ya hatima yangu. Bwana Yesu asifiwe. Ukiwa unazimba hizo nyimbo wewe unazitafakari kwamba ninakuweka mbele ya hatima yangu, kwa sababu hatima inaweza kuchengeshwa. Bwana Yesu asifiwe. Asilimia kubwa ya maombi tunayoomba leo inaelekea kwenye hatima, sio saizi. Sio, unajua hilo? Asilimia kubwa ya maombi tunayoomba sasa hizi sio kwa ajili ya sasa hizi, yanaelekea kule mwishoni. Bwana Yesu asifiwe. Nikiona watu ambao hawakuja kwenye mkesha wanasinzia, wananichanganya. Walikuwa wanaomba wakati tunaomba ama walikuwa wapi? Hebu usilale. Bwana Yesu asifiwe. Usilale wakati nafundisha, ni ukiusikia usingizi simama. God is good all the times. Mwanzo sura ya 2 mstari wa 15 mpaka 17. Mwanzo sura ya 2 mstari wa 15 mpaka 17.
Kitabu cha Mwanzo sura ya 2 mstari wa 15 mpaka 17 imeandikwa: Bwana Mungu akamtwaa huyo mtu akamweka katika bustani ya Edeni ailime na kuitunza. Bwana Mungu akamwagiza huyo mtu akisema, matunda ya kila mti wa bustani waweza kula, walakini matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya usile, kwa maana siku utakapokula matunda ya mti huo utakufa hakika.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana akamchukua mtu alafu akamweka Edeni, na alipomweka Edeni akabariki ardhi, akamwambia ukiilima itakujibu. Umeelewa? Ukiilima hii ardhi itakujibu, lakini with instructions. Kuna instruction, kuna sehemu ukifika kwenye hii ardhi ukachuma matunda yake, hayo matunda yana roho ya mauti. Bwana Yesu asifiwe. Hii ardhi itakuwa inakujibu, lakini sio kwamba itaacha kukujibu hata pale ambapo utafanya kosa. Itakujibu, lakini kuna jibu utalipata linaitwa mauti katika hiyo hiyo ardhi. Kunaweza kukawa kuna tunda la mauti kwenye ardhi. Bwana Yesu asifiwe. Umeelewa hili andiko? Sijui limeeleweka? Kwamba utakula matunda yote, lakini ukila tunda hili utakufa. Maana yake ndani yako nimeweka umilele, lakini umilele unaweza kukatishwa na kitu ambacho kipo kwenye hiyo hiyo ardhi. Bwana Yesu asifiwe. Nilifundisha nikakwambia kuna ardhi ambayo Elisha aliikomboa, aliifungua. Ardhi ile ilikuwa inazaa mapooza. Watoto wakizaliwa kwenye ile eneo automatically wanazaliwa na autism. Watoto wanazaliwa na mapooza, vision zinakufa. Bwana Yesu asifiwe. Umeshawahi kuona una moto wa kuanzisha biashara, una moto wa kufanya kitu kipya, alafu kuna kipindi tu umekiairisha, alafu baada ya miezi mitatu unakusanya tena mtaji, unasema sasa hivi nainuka, yani sasa hizi nainuka na duka la vipodozi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unaanza na vipodozi, unavinunua, unavinunua, alafu inafika kipindi vyote unavigawa kwa marafiki zako, unasema hapa nilikosea. Unatoka tena unakuja unajipanga, alafu unataka kuinuka, unasema lakini huu sio wakati sahihi. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake eneo lina mapooza. Sasa kama nchi yote ina mapooza, lazima awepo mtu ambaye anatengeneza mazingira. Ardhi ya eneo fulani inaweza kutengenezwa kwa maombi. God is good. Nasema ardhi ya eneo inaweza kutengenezwa kwa maombi. God is good. Naomba ufungue pamoja na mimi Kitabu cha Wafalme wa Pili sura ya 2 mstari wa 19. Wafalme wa Pili sura ya 2 mstari wa 19.
Kitabu cha Wafalme wa Pili sura ya 2 mstari wa 19 imeandikwa, watu wa mjini wakamwambia Elisha, angalia, twakusihi, mahali pa mji huu ni pazuri, kama bwana wangu aonavyo, lakini maji yake hayafai, na nchi huzaa mapooza.
Maji hayafanyi nini?
Watu wa mjini wakamwambia Elisha, angalia, twakusihi, mahali pa mji huu ni pazuri, kama bwana wangu aonavyo, lakini maji yake hayafai, na nchi huzaa mapooza.
Nchi huzaa mapooza. Nchi inazaa mapooza kwa namna gani? Watu wakipanda nafaka, zile nafaka hawavuni. Kama una interest ya kilimo, somo likakusaidie. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Ardhi ina kawaida ya kufuatilia na ardhi ina kawaida ya kusikia, na ndio maana Mungu alikuwa anaisemesha na inajibu. Watakatifu, unatakiwa kupaombea unapoelekea, unatakiwa kuomba ambapo upo sasa hizi. Kama umesikia kuna fortune, kuna kitu chema unapoelekea, unaweza kukifashion kwenye maombi kwamba nikienda ardhi ya lile eneo ikanikubali. Bwana Yesu asifiwe. Na hiyo ndio mamlaka ya kiroho juu ya ardhi. Mamlaka ya kiroho juu ya ardhi ni damu ya Yesu kukufuatilia wewe kimirathi ya ardhi. Bwana Yesu asifiwe. Yesu wakati anaomba kikombe kimwepuke, alikuwa anadondosha machozi kwenye ardhi, alikuwa anadondosha machozi kwenye jiwe, alikuwa anadondosha machozi Getsemane. Bwana Yesu asifiwe, akimaanisha anaifungua ardhi. Wakati anaomba alikuwa hajaguswa na mtu, wala Yuda bado hajamsaliti, maana baada ya maombi ndio Yuda alikuja kumsaliti. Kabla ya usaliti Yesu alishatoa damu. Alishatoa damu kwa ajili ya ardhi, ardhi ikafunguliwa, na ulikuwa ni wakati anafanya maamuzi magumu. Bwana Yesu asifiwe. Alikuwa anafanya maamuzi magumu ya kukomboa wanadamu, lakini kwanza yalianzia kwenye ardhi ambapo ni Edeni. Adam aliigawa dunia. God is good. Unanielewa mtakatifu? Unanielewa mtakatifu? Unaweza kuiombea ardhi ikawa na damu ya Yesu. Unaweza ukaombea eneo likawa na damu ya Yesu. Unaweza kuliombea anga likawa na damu ya Yesu. Kuna maombi Mungu anataka usifanye, usiombe kikukariri, uombe kiufunuo. Kwamba eneo hili ninalitakasa kwa damu, ninaachilia damu yako, ninalifungua kwa damu, ninaomba chochote ambacho kilitamkwa, laana ya Kaini isiwe kwa wazao wetu wa kiume, wakaka katika familia yetu watakuwa active katika jina la Yesu Kristo. Ninaitakasa ardhi, ninaifungua. Ukiwa unaifungua vile, kuna wengine sio lazima uwaguse, wanaanza kuwa active kule walipo. God is good. Injili inaeleweka? Unanielewa mtakatifu? Yes, ardhi ya nyumbani kwenu isizae mapooza kwa jina la Yesu. Ardhi ya biashara yako isizae mapooza kwa jina la Yesu. Ninaomba, nilikuwa nasikia muda mrefu kwamba kuna mtu anatafutwa na mtu wake sahihi. Ninaomba mkakutane kwa jina la Yesu. Usiendelee kuzunguka panapogiza, ukakutane na mtu sahihi kwa jina la Yesu. Na huyo mtu akaje na vitu ambavyo Mungu amemtuma akuletee. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu sahihi wanafika lakini hawajabeba package ya Mungu aliyoituma. Ninatamka package sahihi Mungu aliyoituma ikakufikie kwa jina la Yesu. There's a prophetic package, there's a package of wealth ambayo inatakiwa iwe kwenye mikono yako, package of abundance. Bwana Yesu asifiwe. Miaka ya nyuma sana kuna zawadi tulitumiwa kutoka Ulaya. Sijui nchi gani, mimi nilikuwa najua Ulaya. Bwana Yesu asifiwe. Hatujaokoka hapo, ni wadogo. Kuna box kubwa hivi, kama ulikuwepo hicho kipindi. Box kubwa hivi lina gololi ndani, lina kigari ukikirudisha nyuma kinaenda chenyewe shwa. Lina vitu vingi mule ndani, afu vinagaiwa kanisani. Hilo kanisa sikutaka hata kujua linaitwa kanisa gani wala mchungaji ni nani. Kila kilichohubiriwa tulikuwa tunajibu amina. Nikiangalia kushoto, nikiangalia kulia, nawaona marafiki zangu wa Kiislamu, wa kila aina. Bwana Yesu asifiwe. Ile package tulikuwa tunaamini ina abundance ndani, abundance kutokana na umri wangu. Yaani nitakachokipata mule ndani, wazazi hawajawahi kuninunulia gololi. Bwana Yesu asifiwe. Wazazi wangu hawajawahi kuninunulia kigari cha kurudi nyuma hivi afu kinaenda chenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo lile boksi nilikuwa nalingoja kwa hamu yote. Ikafika wakati wa kuchagua, nikashika boksi moja, siwezi kusahau, lilikuwa lina rangi ya maziwa. Nikalishika, nikaliacha, nikachukua la kijani. Nilivyolikumbatia kakangu akachukua ile la kwake, lilikuwa lina abundance.
Yaani kila nilichowahi kukitamani nilikikuta kwenye boksi la kaka yangu. Bwana Yesu asifiwe. Sio kama langu lilikuwa baya, lakini la kwake lilikuwa zuri kweli kweli. Ninaomba usije ukachukua boksi la mtu mwingine kwa jina la Yesu. Ukachukue boksi lako lenye abundance. Nini Mungu anakufundisha? Kwenye kusita tunapotezaga vitu sahihi. Kwenye kusita, na ndio maana Mungu anataka mtakatifu wa walk by faith. Ukipokea msamaha, kuna watu wamesamehewa humu ndani, kuna vitu umesamehewa, lakini unaendelea kujihukumu kwa sababu hauja receive forgiveness by faith. Bwana Yesu asifiwe. Kwa mfano, unaweza ukafanya dhambi ukasema Jumatano siendi kanisani, Ijumaa siendi, Jumapili penyewe nitaenda tu kwa sababu napenda yule mtu anavyofundisha. Bwana Yesu asifiwe. Lakini sidhani kama Mungu anaweza kusamehe kitu kama hichi. Ukaanza kujuta, ukaanza kujuta. The moment unaomba msamaha, Mungu anataka ukaamini kwamba ana uwezo wa kusamehe. Kwa hiyo msamaha pia unapokewa kwa imani. Na abundance anayotoa Mungu, abundance kwa Kiswahili watumishi, Tele, utele. Umeona bwana, ndio maana wanakaa viti vya mbele. Bwana Yesu asifiwe. Nimesoma ile nchi ya Korea, yule rais anayenyoa huku, wanasema watu wanakaa kwenye mikoa kutokana na akili zao. Ukiasikia hayo pima, ungekuwa unakaa kule ungekuwa mkoa gani? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo magenius wote wanakaa capital city anapokaa yule bwana Kim Jong Un, sio ndio anavyoitwa. Bwana Yesu asifiwe. God is good all the times. Kuna kitu Mungu anataka cha utele, lakini hakiwezi kuja nje ya imani. Ndio maana kabla hajaleta anakutanulia uwezo wako wa kuamini. Watakatifu, utukufu wa Mungu usipouamini unaweza kugawa utukufu pengine. Amina. Mungu akishusha utukufu anashushaga kwa kadiri ya imani ulionayo. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akileta deliverance analeta kwa kadiri ya unavyoiamini. Unavyoamini katika kufunguliwa, unavyoamini katika kuzidishwa ndio unavyozidishwa. Kwa hiyo Ibrahimu alizidishwa kwa sababu ya imani iliyokuwa inaishi ndani yake. Isaka akazidishwa. Hakuna sehemu ambayo Biblia inasema Isaka alirithi vitu fulani fulani kwa Ibrahim. Ibrahim alienda kujifunza sehemu, akaenda nje ya taifa lao. Aliporudi akarudi na maarifa. Wanaye wakarithi mpaka ardhi wakarithi ardhi kwenye sehemu isiyokuwa ya kwao, Gerari. Bwana Yesu asifiwe. Walipokuwa Gerari wakarithi mpaka ardhi. Rais wa kule ama mfalme wa kule anaambia jichagulie unapotaka. Kwa sababu gani? Anajua miguu ya huyu mtu nimeiona, nimekaa naye, nimeona akikaa sehemu inabarikiwa. Kwa hiyo atakapopachagua atakaa kwa muda fulani, atakapotoka patakuwa na baraka. Ardhi ya sehemu alipokaa Ibrahim ilibarikiwa kwa sababu ya Ibrahim kuwepo pale. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake mwanadamu ambaye ana agano anabadilisha kitu kilichopo kwenye ardhi. Siku ambapo Ibrahim na Lutu walikuwa wanachagua ardhi, Lutu ndo alichagua sehemu nzuri. Biblia inasema alichagua bonde ambalo ni zuri kwa macho kuliangalia kama bustani ya Mungu. Akasema mimi nitaenda huko kwa sababu nina mifugo mingi kuliko wewe, nina mifugo, kwa hiyo nitaenda kwenye maji. Alipoenda ndo pakageuka Sodoma na Gomora, pakapigwa moto. Bwana Yesu asifiwe. Alipokaa Ibrahim palikuwa ni pakame na ilikuwa ni nchi ya watu wengine, na Ibrahim hakuwa na jeshi wala hakuwa mfalme. He was just a normal noble man. Bwana Yesu asifiwe. In the name of a prophet. Kwa hiyo alipokaa hakuweza kuipigania nchi. Mungu akamwambia kwa ulipo saizi huwezi kuipigania, lazima uzidishwe. Kwa hiyo we need 430 years kutoka leo, na familia yako itakuwa imemultiply. Bwana Yesu asifiwe. Naomba Mungu ile abundance ambayo ananisisitiza ndani ikakupate kwa jina la Yesu. Ule utele ambao anausema ndani. Wakristo, umefika wakati ambao tunatakiwa tuishi abundance. Bwana Yesu asifiwe. Ukaishi abundance Mungu aliyokuumbia. Kuna utele Mungu anataka ukauishi, ili ukiwa kwenye ibada ukamimine kweli kweli moyo wako. Bwana Yesu asifiwe. Inasikitisha sana ikifika muda wa kuomba maombi ya kuabudu tu. Kuna kina cha kuabudu bado hatujaabudu. Sijui kama unaelewa eh? Kuna kina bado hatujaabudu. Kuna kina cha kuabudu, inabidi ibada iwe inaendelea ndani. Kama tulivyotoka kuworship mpaka sasa hizi nyimbo zinaendelea moyoni. Amina. Lakini kuna maombi yanaumiza sana ukiwa unaomba fedha. Si unajuaga eh?
Ukiwa unaomba fedha unaambia Mungu kabisa, unajua hichi sicho ninachotakiwa kuomba, lakini kwa kuwa sina inanipasa tu niombe. Kwa hiyo unakaa unamwambia Mungu, fungua milango ya fedha. Na kuna maombi ambayo yanamuumiza sana Mungu, ni maombi ambayo unaanza kulinganisha, mbona kina fulani wanapata, kina dada fulani hawajaokoka. Bwana Yesu asifiwe. Hawajaokoka marafiki zangu, saluni yake imekaa hivi mpaka imekata kona. Bwana Yesu asifiwe. Ukiwa kwenye maombi kama hayo pia Mungu hapendi. Kwa hiyo ndio maana anatamani sana ukaishi abundance yako. Kuna watu wanajua Mungu anazuia vitu vyao makusudi, lakini kumbe alishaviachilia. Anatamani sana ukutane navyo kupitia maarifa. God is good. Mungu akakushuhudia juu ya biashara yako kwa jina la Yesu. Kama kuna roho ya hasara kwenye biashara ya mtu yoyote, ikaondoke kwa jina la Yesu. Naomba ukapate faida hii wiki kuliko kawaida. Ukavune 100 kwa 1 kwa jina la Yesu. Ukavune 100, biashara yako ikawe sehemu ya ibada, ile ardhi ikawe sehemu ya ibada. You are creating a spiritual momentum in Jesus name. Ninaomba biashara yako ikainuliwe sana kwa jina la Yesu. Maisha yako yakainuliwe sana kwa jina la Yesu. Kwa nini nasema hivi? Kwa sababu umepata maarifa juu ya ardhi na ardhi ikakujibu kwa jina la Yesu. Kama kuna kilio cha Abili kwenye ardhi ya nyumbani kwenu ambacho kinadai wanaume wote hawatainuka, kikanyamaze sasa, kwa sababu kuna damu inayonena kuliko damu ya Abili. Biblia inasema damu ya Yesu inanena kuliko damu ya Abili. Haleluya, haleluya, haleluya. God is good all the times. Unaweza kweli ukawa unapambana lakini hauoni milango, kwa sababu kuna kitu kimeshikilia kwenye ardhi kinasema wasipige hatua, wasipige hatua. Watakatifu, koo zetu hapo nyuma kidogo tulipotulia kimya, kuna kitu kilikuwa kinaendelea katika familia nyingi sana. Kuna watu wanaagua, kuna watu wanakwenda kwa waganga, na Mungu anataka anayefanya ibada, ibada zake zizidi uganga. Haleluya. Kuna kitu nilikuwaga sielewi, nikasema Mungu nieleweshe, kwa sababu nilianza kuumia moyoni. Nikasikia mtu mwenye nguvu za giza anaweza kukucontrol wakati wewe umeokoka. Nikamwambia Mungu, hii sio sawa. Akanifundisha, akaniambia it is about dedication. Ndio maana unaweza ukawepo hapa umeokoka, lakini kuna mtu ambaye anakutumia, kuna mtu ambaye anatembelea vitu vyako pasipo wewe kujua, kwa sababu ya dedication. Bwana Yesu asifiwe. Dedication ipi? Nazungumzia hivi, mtu akiwa amejidedicate kwa shetani 80%, wewe umeokoka 45%. Part time Christians cannot defeat full time demons. Ukiwa ni Mkristo wa Jumapili peke yake, hauwezi ukayashinda mapepo yanayopiga kazi Jumatatu mpaka Jumatatu. Kwa hiyo lazima ndani ya moyo wako kuwe kuna ibada Jumatatu mpaka Jumatatu. Nazungumzia dedication, ukawe dedicated kwa Mungu isivyo kawaida. Maisha yako yakajae ibada, roho yako ikajae ibada, nafsi yako ikajae ibada. Haleluya! Kila muda ukawe moto. Kuna siku nilimwangalia mtu mmoja mwimbaji, nilikuwa kwenye ibada, mtumishi alikuwa anahubiri. I am telling you the truth, mtumishi alihubiri masaa mawili karibuni na dakika 30. Yule jamaa anatingishika hivi, ananena kwa lugha, ananena kwa lugha, ananena. Nikamwambia Mungu, hichi nini? Akaniambia he's keeping his fire burning. Yaani ndani yake nimemdondoshea tu tone la moto, lakini kuusambaza mwili mzima ni kazi yake. Kwa hiyo anausambaza. Na Roho akaniambia subiri, akianza kuimba. Yule mtu alianza kuimba kidogo kidogo. Mimi nilikuwa naomba mpaka nasimamia vidole. Bwana Yesu asifiwe. Nasikia moto unaitembea mule ndani. Roho akaniambia you have to keep your fire burning. I will never introduce what does not look like me. Sitakitambulisha kitu ambacho sifanani nacho, maana kitaniaibisha. Mungu anataka kubadilisha ardhi yenye mapooza, lakini sio kwa mguu wa baridi kama wa kwako. Bwana Yesu asifiwe. Mguu wako unatakiwa kuwa moto. Ukikanyaga ardhi yenye password, ile ardhi inafunguka. Ukiona una vita kwenye miguu ni kwa sababu una baraka kwenye miguu. Ukiona una shida kwenye miguu ni kwa sababu una nguvu kwenye miguu. Ukiona wanapinga macho yako ni kwa sababu macho yako yamewekewa nguvu ya ajabu. Tuko kipindi cha kinabii. Biblia inasema vijana watazimia. Tuko kipindi ambacho vijana wanazimia. Bwana Yesu asifiwe. Hujasikia mtu ametoka kuimba karaoke kapita barabarani kaingia chini ya roli kavunjika kichwa? Umesikia? Bwana Yesu asifiwe. Nini kinatokea? Vijana wanazimia, sio kama gari ya kuliona. Aliliona lakini akaona bwana, nimechoka, kama kufa acha nife. Sasa hizi kuna watu wakitaka kufa, wakitaka kupigana, wanaona ni bora apigane kwa sababu hata akibaki hai hakuna kitakachotokea. Kwa hiyo ukitaka kumuua anasema niue.
Kwa sababu hata ninavyobaki hai uchungu wangu ni kama nimekufa. Kwa hiyo wanajikuta watu wanaendelea kuzimia. Biblia inasema bali wamngojeao Bwana kwenye kipindi kama hicho watapata nguvu mpya, watapata biashara mpya, watapata uchumi mpya, watapata kazi mpya katika jina la Yesu Kristo, watapata uzao mpya, watapata ndoa sahihi kwa jina la Yesu. I am praying for your dedication in the name of Jesus. Kuna kitu Mungu ananionyesha, ninaona anga linafunguka, alafu kuna nuru imeangaza na kuna mtu anaangalia kule juu. Ninasikia mwana wa Adamu ni wakati wa kujitukuza. Mungu akijitukuza kupitia mwenye nguvu, Mungu sio Mungu. Ndio maana na madhaifu yako hivyo hivyo anaendelea kukuita na kwambia, mwanangu usikate tamaa, kuna kitu ninataka. Unasikia, nikijitukuza kupitia yule ambaye wa kwanza darasani, kupitia yule ambaye hajaijua dhambi, akisimama ataongelea jinsi ambavyo alishinda kwa uweza wake. Kwa hiyo ninakutaka wewe uliyeshindwa. Biblia inasema udhaifu wa Mungu umezidi, udhaifu wa Mungu umezidi nguvu za mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Kama udhaifu wa Mungu umezidi nguvu za mwanadamu, akitia udhaifu wake kwa mwenye nguvu hatuuoni. Si umeelewa? Biblia inasema ujinga wa Mungu umezidi werevu wa mwanadamu. Unaelewa maana yake? Hekima ya Suleiman ni ujinga wa Mungu. Hiyo injili imeeleweka kama imekupita? Nasema Biblia inasema hivi, ujinga wa Mungu umezidi werevu wa mwanadamu. Maana yake ujinga ulio ndani ya Mungu ndio Biblia inasema Suleiman alikuwa anatunga nyimbo 1000, alikuwa anaimba nyimbo 1000. Maana yake kuanzia asubuhi mpaka jioni Suleiman alikuwa anatoa nyimbo. Perhaps hizi zingine unazozisikia leo zilishapita kwenye kinywa cha Suleiman. Kuna watu walikuwa wanakuja kwa Suleiman kwa ajili ya kusikiliza hekima tu. Wanatoka mbali wanaleta dhahabu, wamemletea approximately inasemekana ni tani 80, theologically speaking, tani 80 imekusanywa miaka 40, wanamletea kwa sababu ya mdomo. Ile hekima unayoisikia imetukuka mpaka leo hakuna aliyenayo, ni sehemu ya ujinga wa Mungu. Ninaomba udhaifu wa Mungu kawe juu yangu, kawe juu yako. Udhaifu wa Mungu ambao unazidi nguvu za mwanadamu ukawe juu yako. Lakini watakatifu, udhaifu wa Mungu unaanzaga na yielding, kujimimina. Bwana Yesu asifiwe. Nenda kajimimine saizi, mwambie Mungu, I have come to the end of myself, nimefikia mwisho wangu. Kuna neema ya Mungu ukitembea nayo, hata kama physically kuna changamoto unayo watu hawaioni. Bwana Yesu asifiwe. Watakatifu, shetani anaweza kuendelea kufanya vita na wewe na akaonekana kama ana nguvu, kama moto wako hauwaki. You are supposed to be burning 24 hours. Hata ndotoni unawaka moto, hata uko wapi unawaka moto, lakini ulimwengu wa roho unawaka moto. Nikwambie, inakuwaje mtu kaokoka anaanguka bafuni, anainuka kapinda? Ni kwa sababu kile kipindi hayuko moto. Bwana Yesu asifiwe. Kuna siku nikiwa nimeokoka lakini sina maombi ya kutosha, nilikuwa siombi kipindi hicho kwa sababu ambazo mwenyewe sielewi, nilikuwa siombi. Nilikuwa bafuni nikainua mguu hivi wakati nausafisha, nilikuwa ni kama mtu amenipiga mtama. Nilikuwa ni kama mtama, nilianguka na sinki lilikuwa hapa, sinki lilikuwa maeneo ambayo linaenda lipige kichwa nife. Niliona kama mtu amenikunja wakati naanguka, wakati nazunguka, akanikunja nikadondoka. Nikampigia mama mchungaji wa kanisani kwangu, nikamwambia mama, nimedondoka bafuni. Akaniambia, Yusto, Mungu akusaidie, umedondoka bafuni lakini huombi. Nikashangaa sana. Bwana Yesu asifiwe. Usiku saa 5 wa hiyo hiyo siku nilikuwa nimepanda pikipiki, boda boda. Ikakimbizwa ile pikipiki, ikaacha njia, ikaenda ikagonga sehemu, boda boda akabaki kwenye ile pikipiki. Mimi nikachomoka, nikaenda kupiga mgongo ule ule niliopiga bafuni siku ile ile. Watakatifu, kuna watu katikati yetu ambao shetani anawaogopa hata wakiwa wamebackslide. Kwa hiyo anachotaka ukikifanya ni wafe kabisa, kwa sababu hata wakirudi nyuma bado ni wahatari kwake. Nataka nikwambie, kama wewe ni mtu ambaye shetani anakutafuta ufe, maana yake Mungu anaishi ibada yako, Mungu anakula ibada yako, Mungu anataka ibada yako. Usikate tamaa, ibada yako ni kubwa sana mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Watu wanasema Mungu hali, lakini nataka nikwambie Mungu anakula, na Mungu anakula ibada, na Mungu anachanga ibada. Usifikiri ibada yako peke yako inaweza kumlisha. Ndio maana ameweka Marekani usiku huku mchana, kwa sababu tunachanga ibada. We are a global world ambao tunamchangia ibada. Wewe ukilala kuna mwingine anatuma ibada. Wewe ukitulia kuna mwingine anaabudu. Wewe ukiacha kuna mwingine anaanza. Anataka ukawe na huo moyo wa ibada. God is good. God is good. Moyo wa ibada Kuna vitu hautakuwa unaamua unaviamuru, vitakuwa vinaamrishwa tu. Ardhi inafunguka tu, popote unapotaka kitu kinatokea. Bwana Yesu apewe sifa. Natamani nikwambie kwenye ulimwengu wa roho pako ni hatua. Kuna sehemu unazitapu unaingia hivi. Ukiingia hiyo sehemu, mule ndani kuna vitu havizuiliki, lazima uvipate. Bwana Yesu asifiwe. Kuna neema zipo ndani ya ibada, kuna upako uko ndani ya ibada, kuna nguvu za moto ziko ndani ya ibada. You are supposed to tap in a certain realm. Amina. Siku yoyote ukiona maombi yanakuwa mazito, ukiona kuna neema zinakuwa nzito, anza kujipatanisha na Yesu kupitia damu yake. Amina. Kwa hiyo unatamka kwamba najipatanisha na damu yako. Ninajua sasa hizi sistahili. Kabla sijaja kusimama kwenye madhabahu, najipatanisha na Roho Mtakatifu kupitia damu ya Yesu. Najipatanisha na Mungu kupitia damu ya Yesu. Ninaipatanisha ardhi na maisha yako kupitia damu ya Yesu. Ninapatanisha abundance yako na damu ya Yesu ikakusaidie ukaweze kukipata usichostahili. Bwana Yesu asifiwe. Uzuri kila ibada ya Yada inakuwa recorded. Natamka tena, kuna matajiri watainuka Yada mpaka watu watashangaa. Watu watashangaa na wengi watatoa ushuhuda. Kikweli hichi kipindi nilikuwa sikuelewi. Hata mimi nilikuwa sielewi unafanya kazi gani. Lakini by the grace of God nikawa tu nakuheshimu kwa sababu unanenaga kwa lugha. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini kuna kipindi nitashuhudia. Bwana Yesu asifiwe. Watu watasema hivyo kwamba nashuhudia, this man is great, this woman is great. Hallelujah. Hallelujah. God is good. Mungu akakuletea supporters wenye nguvu kama ulizonazo. Na ukipata supporter mwenye nguvu kama ulizonazo, hauhitaji wawe wengi. You are as strong as the people who are supposed to support you. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Nenda kaangalie picha za Mheshimiwa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere za miaka ya 70, utakuja kugundua maraisi ambao wametawala alipoondoka ndio walikuwa wapiga picha wake na watu wake wa pembeni. Bwana Yesu asifiwe. Nguvu iliyo ndani yako inavuta watu wa aina yako. Amina. Nguvu iliyo ndani yako inavuta watu wa aina yako. Ninaomba nguvu iliyo ndani yako ikavute watu sahihi kupita kiasi kwa jina la Yesu. Nguvu iliyo ndani yako ikakuletee watu kupita kiasi. Ukisimama popote Mungu akadhihirike. Usije ukasimama sehemu Mungu akajificha akasema huyu sijui hata atakachosema. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wakisimama kwa jina la Yesu, Yesu anaangalia midomoni anasema Anyway, kwa sababu nimeshadhalilika sana, endelea. Unaweza kusema chochote. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza kusema chochote. Na kweli unamwaibisha Yesu pale, unampresent Yesu usiyeweza kumtetea. Ninaomba ukaweze kumtetea Yesu wako kwa uchumi wako kwa jina la Yesu. Ninaomba ibada yako ikamtetee Yesu kwa jina la Yesu. Ninaomba maisha yako, nguvu za Mungu zikakae mpaka kwenye nguo zako. Mungu akatambulishwe na wewe kila utakaposimama. Sio swala la kuongea, ni swala la utambulisho. I am the image of the invisible God. Bwana Yesu asifiwe. You are the image of the invisible God. Wakati naongea hivi, jiconnect na hiyo nguvu, jiconnect tu, nasikia, naona tena mzabibu, naona mzabibu mpya sana. Na Mungu anachoniambia, huu mzabibu upo katikati yetu. Huu mzabibu utazaa na mataifa yote yatakunywa divai yake. Rika mandorobokoria saka. Mungu wa Israeli, kuna mzabibu katikati yetu ambao dunia nzima itakula zabibu zake. Roho Mtakatifu ananikumbusha habari ya Nebukadneza. Nebukadneza alikuwa ni mti ambao matawi yake yalikuwa yamefunika dunia nzima. Matawi yake yalikuwa yameatamia dunia yote. Na anachoniambia sasa, kuna mizabibu nitainua katika Yada, na hiyo mizabibu itafunika mataifa yote. Neema yake itakuwa neema ya mataifa yote. Karabasata ramanda. Roho Mtakatifu, namconnect huyo mtu na hiyo madhabahu yako ya mbinguni. Ninamconnect huyo mtu na huo upako wako wa mbinguni. Ninamconnect huyo mtu na hiyo neema yako, neema ya mataifa yote. Ninaomba neema ya mataifa yote. Kuna miguu utaanza kuisikia inawaka moto. Kuna watu wamewekewa utajiri wa mataifa yote kwenye mikono ya kulia. Utaanza kusikia huo mkono unawaka moto. Utaanza kusikia huo mkono unawaka moto. Na hicho ni kitambulisho kwamba huo mkono umepewa neema ya mataifa yote, na mataifa yote ya dunia yatakufungukia kupitia huo mkono. Popote unapotaka kwenda utaanza kupameditatia.
Unamwambia Yesu, I am going to France, I am going to this country in the name of Jesus. Utashika funguo, utakuwa unafungua. Maombi ya meditation hayo yatakusaidia sana, maana unaweza ukalimeditatia taifa mpaka Mungu akakupa. Watakatifu, kuna vitu nimevitamani leo, kesho nikaona vinakuja. Kuna kitu nakitamani saa hizi, baadaye nakikuta kimeletwa. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya meditation. Meditation in the word of God is a visit with him. Rika raboshata rabosika mandorobokoria rika shanda rabosika mandorobosia. Yesu, ninaachia huo moto wako, ninaachia huo moto wako kwenye biashara ya huyo dada, ninaachia huo moto wako kwenye ndoa ya huyo mama. Dedication yake ikazidi dedication ya waabudu shetani, ikazidi dedication ya wote waliomzunguka. Inatuma moto katika dedication yake, akajitoa kwa huyo Mungu isivyo kawaida. Kila watakaporusha shambulio wakakukose, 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 wakakukose. Fire! Kwa jina la Yesu. Yes, he's here. My Father is here. Yes. Karabashaka kandarabasika. Ninasoma ili andiko na nasikia ufunguo utatua juu ya mtu isivyo kawaida. Ninapolisoma ili andiko likukute katika kuomba, likukute unatamka, likukute kama unanyamaza nyamaza, is okay, lakini kwa ambaye anaelewa anachokifanya akatamke, akaseme Yesu, huo moto ni wangu, hiyo funguo ni yangu, hiyo neema inayoachiwa ni yangu. Unapo connect hivyo na madhabahu, unajua nimesimama hapa kama lango, mimi natumika tu kupitisha, natumika kupitisha, lakini na mimi namwambia Mungu vingine vibaki na mimi pia. Mwambie Roho Mtakatifu kinachotamkwa ni cha kwangu. Isaya 22:22 anasema, na ufunguo wa nyumba ya Daudi nitauweka begani mwake, yeye atafungua wala hapana atakayefunga, naye atafunga wala hapana atakayefungua. Yes. Na ufunguo wa utajiri, na ufunguo wa heshima, na ufunguo wa familia bora, na ufunguo wa maisha mazuri ya huduma. Huduma yako haitakuwa huduma ya kusuasua, huduma yako haitakuwa huduma ya kupita kuombaomba. Utakuwa ni mtumishi ambaye uko full funded. Kila unapoelekea utakuwa na neema na kibali na baraka na upako na mafuta. Yes, kwa sababu ya ufunguo ambao Mungu anaushusha leo. Hapo hapo ulipo, ukiwa umeacha mkono wako wa kulia wazi, wala hujauinua, pale pale ulipo, vyovyote unavyoweza kuweka, ninatamka Mungu wa Israeli, the God of Yeshurun, the God of Isaac, the God of Jacob, ninatamka na ufunguo wa familia inayomcha Mungu, na funguo ya mume wako ambaye anatakiwa amgeukie Yesu sasa, na funguo ya wazazi wako, na funguo ya nyumba yako ninaiweka begani mwako. Wewe utafungua, hapana atakayefunga, na wewe utafunga, hapana atakayefungua, kwa jina la Yesu Kristo. Yes. Na funguo ya mataifa yote, na funguo ya huduma kubwa ninaiweka begani mwangu, ninaiweka begani mwangu. Rika mambo roboshaya kanama kanabashata kanama ya kuponya ya mataifa yote ninaiweka begani mwa huyo mama, yeye ataponya wala hakuna atakayeugua. Karia mandarabashata karia ndaramasata mandorobokoria, ule mzabibu, ule mzabibu, ule mzabibu, korabashata rabasika. Yes. Na ufunguo wa huduma ya mataifa yote, na ufunguo wa uimbaji wa mataifa yote. Sauti yako itafika mataifa yote. Kuna watu wanatakiwa kumwimbia Mungu, lakini kila siku wanapinga hicho kitu. Hao wawili nawaona, Roho Mtakatifu ananiambia mafuta yake yatashuka juu yao sasa, na wataona strange manifestation juu ya maisha yao. Jesus, I release that anointing on them now, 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 now in Jesus name. Katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Wale ambao wanadauti kama Yesu ameniita kweli kuimba, kama ameniita kweli kutumika, kama ameniita kweli kutumika, ninaita huo moto sasa, huo moto ushuke juu yao, huo moto ushuke juu yao, huo moto ushuke juu yao. Fire! Kuna sauti Mungu anataka kuzitumia sana.
Sauti, sauti, nawaona watu watatu. Baba, nakuita kwa jina lako Yesu, wewe ambaye hujawahi kuniacha, hujawahi kunipungukia nilipokuita, nawe unaniambia nafanya hivi sio kwa ajili ya utukufu wangu, ni kwa ajili ya utukufu wako. Unawaonyesha hao watu vipawa vyao. Kuna mwinjilisti Mungu anamshushia mafuta, kuna mwinjilisti Mungu anamshushia kipawa, na hapo hapo kuna mhubiri Mungu ananiambia anaachilia mafuta ya kuimba. Atakuwa anaimba kwenye semina zake, atakuwa anaimba na nyimbo. Anapofungua na nyimbo, mafuta ya Mungu yanahudhuria hiyo ibada, watu wanafunguliwa isivyo kawaida. Ninamsikia mtu anasema, kuna yule aliyenipenda si kwa ajili ya mali, alinipenda wala hakujali udhaifu wangu. Rama, wakati anasema hivyo, naona viwete wanaacha magongo. I am speaking prophetically. Ninatamka kwa jina la Yesu, mafuta ya moto ya kushukia wewe mwimbaji. Wala haujajua kama unaweza kufanya kitu kama hicho, haujajua kama unaweza kuimba, haujajua kama unaweza kuomba. Pepo zikawalipuka watu, pepo zikawatoka watu. Usikate tamaa, utukufu upo ndani ya vita, utukufu upo ndani ya vita. Fire! Yes. Kuna yule aliyenipenda si kwa ajili ya mali, alinipenda wala hakujali udhaifu wangu, akanionyesha upendo ambao sijaona kwa wengine. Huyo halali wala hasinzii, hata leo amefika hapa Yadah. Rama, rika, rika, raka, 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 raka. I pour down your fire, I pour down your fire, I pour down your fire. Kwenye hiyo mikono, kwenye hiyo mikono, ninaachia moto, ninaachia moto, ninaachia moto Yesu, ninaachia moto, ninaachia moto. Fire! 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 Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Yeyote anayezuia kipawa cha kuimba, yeyote anayezuia kipawa cha kuponya, kipawa cha kuponya, kipawa cha kuponya, wale waponyaji, wale ambao wanatakiwa kuponya, your healing mantle, your healing mantle, your healing mantle, njoo la kuponya, njoo la kuponya. Fire! Yes, una kipawa cha kuimba na kuponya. Kuimba na kuponya, watu watapona. Kuna mwinjilisti leo ndo anapakwa mafuta. Namsikia Mungu ananiambia nampaka mafuta, nampaka mafuta, nampaka mafuta. Nilikuwa namtafuta, nilikuwa namwelekeza mahali hapa. Ana uinjilisti na unabii. Ninaona vitu viwili vinafyatuka ndani ya mtu. Ninasikia moto, ninasikia moto. Catch fire, catch fire, catch fire, catch fire. Kaka, kaka, katika jina la Yesu. Fire! Yes. Kandarabasika. Kuna waombezi wa huduma hii bado hawajaanza kuomba. Watakapoanza kuomba, ninasikia mafuta yatakuwa yanamiminika kwenye madhabahu isivyo kawaida. Kuna watu watakuwa wanasafisha hili kanisa huku